Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hivi unanishikia? Mimi nashikia. Mimi Bongo Zozo sina mambo mengi sana kuongea zaidi ya sisi ushindi lazima, maanake mimi nimejilipia tikiti ya kwenda, tiketi sio tikiti maji, tiketi sawa ya kwenda Benin. Kwenda Benin, mimi sitaki kwenda Benin kama tulishafunga fungwa. Naona tunaenda hatuna point. Tunataka point 6. Mimi nataka point 6. Mechi mbili point 6. Point 3 kesho, then Ijumaa, Jumamosi si ndio tutakuwa na point 6 ndio tuongoze kabisa group kama tunavyoongoza sasa hivi. Haya, swali.
Kibu Denis amerejea mazoezini. Watu wa Tanzania wengi walikuwa wakizungumzia kuhusiana na Kibu Denis. Pengine na wewe ni mmoja ya watu ambao unawakubali sana Kibu Denis na wachezaji wengine.
Kim nani?
Kibu Denis,
Kibu Denis. Mimi naacha, namwachia kocha kazi yake. Watu wengi sana eh?
nakuuliza kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanamkubali Kibu Denis na tumeona amepewa uraia wa Tanzania.
Ya, mimi sifuatilia sana mambo hayo. Mimi nachofuatilia ni kelele na hamasa na madem. Sawa.
Bongo Zozo, tumeshuhudia katika kurasa zako za kijamii ukiwa balozi mzuri wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili, lakini hata balozi mzuri wa taifa letu. Wapo watu ambao wanawafundisha Kiswahili. Tutegemee kuona nao wakiwa na jezi kama hiyo, wakiwa wanajilipia nauli kwenda Benin, na wao wakiwa mashabiki wa Taifa Stars.
Ehe, swali lako ni nini sasa?
Swali langu ni tutegemee nini kutokana na hayo ambao unafanya na unaposti katika mitandao ya kijamii kwa hao ambao unawahamasisha kuongea Kiswahili na kushabikia timu yetu?
Tunawategemea nini? Kwamba swali lingine, wala sijaelewa swali.
Hujanielewa?
Kuna morali ambao unawapatia wazungu ambao wanafuatilia sana mpira wa Tanzania,
Ehe.
kitu hamasa yote ambao unawapa.
Hivi mimi hamasa zangu nafanya kwa lugha ya Kiswahili, unaona? Kwa lugha ya Kiswahili ndio Waswahili wanafuatilia. Wazungu sio sana. Watu wanajua kabisa kwamba wazungu wanasikiliza, Waswahili wananisikiliza kusema ukweli, eh?
Tuliona umeenda kule Denmark, ukasema watu walioko Denmark wakutafute.
Ehe.
Pengine kuna watu ambao walizungumzia Taifa Stars huko kutokana na jinsi ambavyo unaipenda.
Okay, nilikuwa Berlin Ujerumani. Wanaongelea zaidi masuala ya Yanga na Simba. Nimejibu swali, eh?
Sasa unawaambia nini ili washabikie Taifa Stars? Waache masuala kama haya.
Sasa mimi napenda kushabiki Taifa Stars. Unajua napenda kuimba kwa sauti kubwa sana wimbo wa taifa. Halafu vile vile nataka kusafiri kwenda kushabikia hata kama wana mechi ngumu, hata kama wakifungwa sawa tu, mimi napenda sana kusafiri nao kuwapa motisha. Kama watu wengine wakiona kwa mfano wangu wanafurahishwa. Matatizo kubwa sana hapa Tanzania ni watu wanapenda ushindi tu, kushinda ndio raha, lakini sio kushinda, kushindwa zote sawa tu, ni uzalendo uko pale pale. Ndio maana mimi timu zangu Lipuli na Norwich City nimezoea kufungwa, bado nawapenda. Kwa tatizo watu wanaofuatilia Simba na Yanga wamezoea ushindi tu, kila siku ushindi, mpira ndio ushindi. Ah, wapi? Mpira ni raha na furaha.
Bongo Zozo, Tanzania inajivunia sana wewe. Tunaweza tukampata Bongo Zozo mwingine au kama wewe, yani ukawa mnafanya hivi.
Kuna mtoto wangu yuko kama mimi, unaona, lakini naye atakuwa mcheza mpira, ataitwa mtoto wa Bongo Zozo, si ndio?
Yeye ataitwa Bongo Zozo.
Ehe.
Uwepo wako mazoezini.
Kuna mmoja anaitwa Double, sijui Double nani, Double nini, ni mshabiki wa Simba, unaona, yuko Uholanzi. Watu wanavutiwa sana wanavyokuja hapa, wanavutiwa na yani watalii wanavutiwa na vitu hapa na watu hapa, na watu wakija hapa kupata wapenzi wanawake wa Tanzania ni wanoma kweli, wanakamata sana, sijui na lembwata, sijui inakwaje, lakini wanavyotukamata hivi basi tunakuwa na uzalendo sana kwa Tanzania, unaona, kwa mtu.
Bongo Zozo, wakati unaondoka unakuja Tanzania, mke wako ulimkabidhi jezi ya Yanga.
Haya.
Mwanao pia ukamuuliza swali akakwambia kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Ukija huku sasa, ukirudi kule utarudi na uzi wa Simba ili kumpa hapa.
Tena umenikumbusha, inabidi nichukue uzi wa Simba. Kwa sababu gani? Napanda ndege na wale wachezaji wa taifa, kwa unaenda na pen wa sign kabisa majina ya wale wachezaji wa Simba. Mimi nilikuwa nasema mimi sipendi Simba, sipendi Yanga, napenda Liverpool, lakini nilikosea hapa. Mimi napenda Yanga, alafu napenda Simba. Napenda mpira wote.
Mimi siingii kwenye ukabila. Mimi niko upande wangu, sikupendi wewe kwa sababu uko upande gani. Mimi napenda watu wote, napenda timu zote, hata team, hata Benin nikifunga. Yani nawapenda, upendo uko pale pale, nina upendo mwingi. Sasa sijui nisemaje.
Kwa umemfuata mke wako Yanga.
Nimefuata, nimependa Yanga, nimependa Simba.
Mke wako umemfuata yeye zote.
Sasa.
Namna moja ambayo unaipenda zaidi.
Lipuli.
Bongo Zozo, uwepo wako mazoezini leo unadhani unaweza ukawa na tija na kuongeza hamasa kuelekea mchezo wa kesho?
Aha, afadhali huyu ameuliza swali zuri, sio kama swali lako. Swali lako zuri sana kwa sababu nimeshoot video. Uzuri hao wachezaji wananipenda sana. Unaona wanakuwa karibu sana na mimi kwa nimeweza kushoot video. Wameongea na mimi, narusha leo kwenye Instagram na Facebook ili wananchi waone kabisa, wawe karibu sana na wachezaji, sio waone tu wanavyopigiwa mahojiano na nini. No, nimeongea nao kishikaji, kishikaji kabisa. Kwa mimi narusha pale, Watanzania wote watasema ah, kumbe hawa wachezaji ni washikaji. Swali zuri, asante.
Ulikuwa na Stars tangu AFCON lakini haikuweza kuwa na matokeo mazuri. Mwendelezo ambao unauona kwa sasa hivi kikosi kinajiandaa, una matumaini yoyote?
I say umekosea kabisa, maendeleo sio mazuri tangu AFCON, mazuri sana. Tulikuwa CHAN kidogo sana tungefuzu pale kwenye group stages. Hata AFCON hii ambayo hatukufuzu kwa sababu tulikuwa tuna msiba wa taifa tu, basi tungefuzu. Hivi timu yetu ni nzuri, nilivyoona walikuwa wanacheza na Madagascar ni kama mimi coach wa watoto mara nyingi sana nilivyokuwa na fundisha pale Moshi, timu ya Dar es Salaam ilikuwa inakuja, walikuwa naogopa kwa sababu timu imetoka Dar es Salaam. Nilisema nyie mnawazidi, tulieni, piga magoli. Tukapiga timu ya Madagascar, tungefuga 6-0, tuliwazidi sana uwezo. Hata Benin tunaingia pale kuona wako juu kwenye daraja, lakini lazima tunawazidi uwezo. Wajiamini tu, yani wajiamini basi.
Asante sana Bongo Zozo.
Asante sana.
Haya, asante.